Karibuni tena siku ya leo tunapojifundisha neno la leo ambalo tutakuwa tunajifundisha juu ya Biblia. Biblia si kama vitabu vingine. Vitabu vimeandikwa, vinachapishwa, vinarejewa, vinafanyiwa marekebisho, lakini sijaiona hata mtu mmoja amesimama kurekebisha Biblia. So Biblia ni kitabu tofauti na vitabu vingine. Jinsi ambavyo ni vigumu kubadilisha katiba ya nchi mpaka kuwe na process tofauti tofauti ili ukabadilishe katiba ya nchi. Hata Biblia Mungu asipokubali kuibadilisha, hakuna binadamu awezaye kuibadilisha. Na ukatae ukubali, mtu ambaye anaweza kubali Biblia ibadilishwe ni Mungu peke yake. Yeye na kabineti yake ya mbinguni akisema leo hii tunabadilisha hii katiba ambayo ni Biblia, atabadilisha. Lakini mwanadamu hana uwezo wa kubadili katiba ya mbinguni. Hii Biblia kwa sababu gani hakuna mwanadamu hawezi kuibadilisha? Kwa sababu hii ni katiba ya mbinguni. Hii ni katiba ambayo imetolewa kutoka mbinguni, na watu wanaoenda pale mbinguni ndio wanaoifuata. Wale wana wa ufalme wa Mungu ndio wanafuata hii. Ukiwa umekubali kuwa mwana katika ufalme wa Mungu, unafuata hii. Na ukikataa hii, wewe si miongoni mwa wana wa ufalme. Vile vile nchi yoyote ile, ili uwe mwananchi wa nchi fulani, for example Kenya, mpaka ukubaliane na katiba ya Kenya, ujue ni sheria gani huwezi vunja, maana ukivunja hizo sheria utawekwa ndani. Lazima hata ukiwa mwananchi wa Tanzania ama Uganda ama Amerika ama China ama nchi gani ama Algeria ama Sudan, nchi yoyote duniani lazima ukubaliane na katiba yao. Usipokubaliana na katiba yao utakuta umewekwa ndani. Na hii Biblia ni mojawapo ya katiba. Vile vile dunia nzima iko na katiba yake, ina katiba ya mwanadamu ipo. Hata mbinguni hii ndiyo katiba kutoka mbinguni. So hii ni katiba kutoka mbinguni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba. So mwanadamu hakutoa katiba nyingine, ila alitoa hii. Hii ndio iko na kila kitu kinachofaa mwanadamu na kisichomfaa mwanadamu kimewekwa hapa, ili mwanadamu agundue kwamba hili ni baya, hili ni zuri. Kama wanadamu wote wangeamua tushike hii katiba, leo hii hakungekuwa na sheria duniani. Leo hii hakungekuwa na askari na virungu vyao na vibunduki vyao. Leo hii hatungekuwa na magaidi. Leo hii hatungekuwa na mtu anasimamia mwingine. Hatungekuwa chini ya sheria kama tungefuata hii katiba. Iwapo wote tungesoma hii katiba tuielewe, basi wote hatungekuwa chini ya sheria. Kila mwanadamu angekaa vizuri, kila mwanadamu angekuwa salama, na milango ya mbinguni ingefunguliwa kwa ajili ya kila mwanadamu. Lakini kwa sababu sasa hatuwezi shika hii katiba, tumeona ni ngumu, tumeona ni mbaya, tumeona inatuweka pabaya. My friend, tumeasi ulimwengu wa mbinguni, tumeasi mfalme wetu. Sasa tumekuwa sometime, I can assure you that ukivunja sheria moja ya nchi huwa unawekwa ndani, na kila sheria iko na kipimo na kifungo chake na ghadhabu yake. Kwa hivyo hata hii constitution ya Mungu, unapovunja sheria moja, kuna ghadhabu yake, kuna mapigo yake. Na hakika unaweza kataa ama kubaliana na mimi, wengi ambao tumevunja sheria hii za Mungu tuko katika vifungo ambavyo hatuelewi. Watu wamekuwa katika vifungo hawajui. Ndiyo, Mungu hawezi kushuka kuweke jela, lakini watu wengi Hata kama hatuko katika jela ya wanadamu, maana unapovunja sheria za nchi unawekwa labda ndani miaka 2, miezi 3, miaka 10, miaka 20 ama milele. Na hii nayo iko hivyo hivyo. Unapoivunja unawekwa ndani. My friend, kuna watu wanaishi kwa vifungu na maOCS wamewekwa na maaskari wamewekwa. Shetani ameleta askari wa kutesa watu wanaovunja hii sheria. Kila unapovunja hii sheria, shetani ako tayari kukushughulikia. Unapofanya uasherati, shetani ako sambamba na wewe, anakushughulikia zaidi. Unapoiba kitu cha mtu, shetani anakushughulikia zaidi. Unapofanya vituko, unapofanya uongo, unasengenya watu, shetani huja na kukushughulikia. Kwa hivyo watu wengi wanaishi katika sheria, wanahukumiwa na hii constitution. Mara nyingi wengi wetu tuko kwa vifungu. Hata wewe unayenitazama, naamini haukosi, uko katika kifungu. Na katika hii katiba tukiifuata, hakuna sheria itakayofaulu zaidi ya hii. Wanadamu watatengeneza sheria zao, lakini si zaidi ya hii. Maana hata nao hukopi kutoka hapa. Sheria nyingi zimeondolewa kutoka hapa, zinatumika katika wanadamu. Ukiangalia sheria kama ya Kenya inasema ni wajibu wa mtu, lazima mtu asome. Kusoma kuko hapa. Lazima mtu aishi, lazima hii inasema usiue. Lazima kila mtu ale vizuri na alale pazuri. Mapenzi ya Mungu watu waishi vizuri na wafanye vizuri. So tunapovunja sisi wenyewe ndio unaona hatuishi vizuri, ndoa zetu zinaharibika, maisha yetu yanakwama kwa sababu umevunja hii. Utakaporudi na uketi vyema katika Mungu, ukubali kusoma amri zake na sheria zake, ujue huyu Mungu anapenda nini na hataki nini. You'll live many many years na hakuna hukumu itawahi tokea ulimwenguni. So hiki kitabu ni kitabu cha ajabu, na hata yeyote amewahi jaribu kukifanyia vituko amepata mapigo. Biblia ni kitabu tofauti, maana hii ndio mwongozo wa Mungu, ndio inayokuelekeza watu wanaotakikana mbinguni na aina gani, watu wanafaa waishije duniani kabla waende mbinguni, watu wanafaa wakae aje, uhusiano wa ndoa. Yaani Biblia iko na kila kipengele cha maisha, na hakuna kitu ambacho utaleta kipi ambacho hakijatokana na hapa. Kila mifano ukitaka iko hapa. So hiki kitabu kimebeba mambo makubwa. So wengine licha ya kwamba wanadharau, umedharau katiba ya Mungu na hata ya nchi yenyewe haikutambui. Ndio unaona unachungana na serikali ya nchi na maana ya Mungu hata ishakuacha. Lakini utakapokumbuka urudi ufuate sheria za mbinguni za muumba wetu ambaye ni Mungu, tutapona. Tutapona, tutapona kabisa. Maana ukisoma katika Wafalme 8 mstari wa 61, Wafalme 8 mstari wa 61 inasemaje jamani? Wafalme 1 mstari wa Wafalme 8, Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 61. First King 8. First King verse 8 chapter number 61. Inasema, mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. That is First King chapter 8 verse number 61. Inasema mioyo yetu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake Kama ilivyo leo. Wakati mioyo yetu itakapoenenda jinsi Mungu alivyoweka hii katiba, hata Mungu mbinguni atajivunia na watu wake. Imagine wewe, huyu Mungu ambaye kama wanadamu wamekuchukia hivyo, hawakupendi, he is giving you a first priority. Huyu Mungu kama wanadamu wamekuchukia hivi, lakini bado yeye Mungu anasema usiue, hawakuui. Hata kama bado wewe unachukia wengine, bado Mungu anaambia hao unaochukia, penda adui yako, wanakupenda. So it is mean that hii constitution inakukava uwe mbaya ama mzuri, inakukava. But sasa wewe mbona una kichwa kigumu, hutaki kufuata hii sheria ya nchi ya mbinguni, hutaki kufuata hata sheria ya nchi yenu, ama hata licha kufuata sheria ya nchi yenu, mbona ufuate hata sheria za baba yako ama za nyumbani kwenu? So mwanadamu amepotea kwa kiwango kikubwa kwamba hakuna vile anaweza saidika. Katiba iko ya wanadamu hawafuati, na katiba iko ya Mungu hawafuati. Lakini sasa tutaishije kama tusipofuata hizi katiba? Mbona shetani atatupepeta hadi lini? Tazama magonjwa yanakuja kwetu pasipo sisi kwa sababu sisi hatufuati hiyo katiba ya Mungu. Jinsi Mungu anavyopenda tukae, hatukai kama hii. Rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu, baba yangu, hata kama uendi kanisa, tafuta hii katiba ya Mungu, soma hapo. Utakapojua hii katiba ya Mungu, utajua upendo ni nini. Utajua kuishi na adui yako vizuri. Na unaweza ukaishi na mtu ambaye anakuchukia lakini ukampenda. Unapompenda most of the time, God will bless you. And hutawahi sikia hata shaka. Mtu akikuchukia utampenda, hutamtendea mabaya, bado utamombea mazuri, maana umeshika katiba ya Mungu. Lakini sasa usipokuwa na hii katiba, rafiki yangu, mtu akikuchukia utawaza kutafuta panga. Mtu akikuchukia utawaza kumtoa uhai. Kwa nini unatoa ndugu yako uhai? Kwa nini unatoa dada yako uhai? Kwa nini unaibia rafiki yako? Kwa nini unaibia huyo unayekaa naye? Kwa nini unaroga mwenzako? Ni kwa sababu hujui hii. Na mapenzi ya Mungu si turoge mwenzako, si tuue mwenzako, si tumnyang'anye alicho nacho, si tumwibie, si tumsengenye. Mapenzi ya Mungu ni tupendane na tuombeane na tubebeane misalaba. Lakini sasa sisi, wapi furaha yako? Wapi upendo wako? Wapi usaidizi wako ulimwenguni? Wapi mapenzi yako kwa wengine? You are a killer. Umechukia watu, umebeba watu kwa mioyo. Huo si upendo wa Mungu na hiyo si katiba ya Mungu. Ili hali unaenda kanisani, umebeba hii constitution na hauisomi. Hata ukienda kanisani, pastor akisema fungua kitabu fulani, huo umelala, haufunguagi. Hata ufunguagi. Na unarudisha nyumbani, unaweka Jumapili hiyo hadi Jumapili nyingine. Tena unapanguza vumbi, unarudi nayo kanisani. Pastor anasema fungua kitabu fulani. Anasoma Biblia anamaliza. Wewe hata hujapata kitabu ambacho tunasoma. Hadi unasema sikipati, unafunika unaendelea. Hujui kiko wapi. Hujui kama iko Agano Jipya ama Agano la Kale. You are just there because hujui katiba ya kwenu. Hakuna mwanasheria ambaye anaweza andikwa sheria hajui constitution inasema nini. So lazima viongozi wote lazima ujue katiba ya nchi. Na sisi ambao tumewekwa huku ulimwenguni kutetea mbingu, kutetea ufalme wetu, kuonyesha watu ufalme wetu, tunajua hii, hatuna hii katiba. Licha ya kuwa wengine wanatembea nayo, hata overhead hauna, Utakuta mwanasheria anakuambia kifungu fulani kinasema hivi, mwanasiasa atakwambia katiba kitengo fulani kifungu fulani namba sijui 170 nasema hivi na hivi, lakini sisi hatujuagi. Wewe hata hujui ni katiba gani, ni kifungu gani kinakutetea katika Biblia, haujui. You have nothing. So we are just there. We ignore God's constitution, and yet you are suffering more than those who are in the kingdom of darkness. Today you must wake up, you must wake up, you must wake up and learn, and learn, and learn, and learn to understand this constitution. You must wake up. If you don't wake up, you will be punished more with Satan. The kingdom of darkness must come for you, and they will punish you because you have ignored your constitution. You don't know your rights. You don't know how to live with your king. So when God brought you out of the kingdom, you will be punished more. So from today, you must wake up. You must wake up. I wake your spirit more. You must wake up and read this. You must read this constitution to understand. Not just reading, but reading to understand. And you'll receive Holy Spirit. He will heal you. He will restore you. He will show you bigger things that you don't know. That's why we walk with this. That's why we preach using this. That's why we live thinking about this constitution to see the power of God, the power of our King, the power of our Creator. Where is our miracle? It is here. Where our blessing? It is here. Now we ignore. You are the one who ignored. Use this constitution and follow it carefully. And God will love you more, more, more much. And He will protect you. He will fight for you. No one will come for you. No one will kill your mission on the earth. Your aim which you have created for, you must fulfill it if you will follow this. This is necessary for your life. Why are you living your constitution? This is a human constitution. This is a human guidance from God. Mbona umeenda mbali? Mbona umepotea? Mbona unasoma storybook? Mbona unasoma magazeti? Na mbona usomi katiba yetu? Mbona usomi katiba yetu? Mbona usomi katiba yetu? Lazima watu turejee katika hili neno. Maana usiporejea katika hili neno utaumia siku nyingi. Hautajua uponyaji wako uko wapi. Hautajua utajiri wako uko wapi. Utaendelea kusema matajiri ni watu wa shetani. Watajiri, gari zote nzuri ni vitu vya ulimwengu, ni vitu vya shetani. We are giving Satan power to own God's thing. And yet God have given us power to own those things on the earth and the heaven. They are created for us, not for Satan. The only thing have created for Satan is hell.
We are created to own everything on the world, not Satan to own. We have to drive a big car. We have to own the banks. We have to own everything. We have to own money. We have not created to be a poor. Satan is the only creature who created to be poor. And he is poor until he will push to the hell. So Christianity is not a poor. Christianity is not a poorest man. We were created to own a human being, every human being, even an Islam, even a Christianity, everyone who will believe in him, he will be doing what? So, yeyote atakaye amini atatendewa mambo makubwa. The doors are opened, but we are not, we are the one who closing it by using words to give certain power, to give certain ownership, to give certain power of ruling. We are forgetting that the one who created us is our ruler, and he created us and gave us our constitution. We have to stand on our constitution and say no to the Satan to own. We have to claim our things. We have to claim our property. We have to claim our healthy. We have to claim our healthy. We have to claim our children. We have to claim our wealthy. We have to claim our life. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Itakuwaje tupatie shetani nafasi ya kumiliki vitu vyote? Ni kwa sababu hatujui hii. Mtu yeyote anayejua hii hawezi simama na kupatia shetani nafasi. Sijazaliwa kuwa maskini, sijazaliwa wa kukufa leo, sijazaliwa wa kuteswa na shetani, sijazaliwa nikose mimi shetani apate. Shetani hana chochote. Shetani alirushwa chini kuwa maskini, kuwa na magonjwa, kuwa na vituko vyote vichafu vichafu, umaskini, magonjwa, talaka na kila aina, maana yeye hana uhusiano na Mungu. Ndoa yake na Mungu ilikatika ka. Kwa hivyo shetani ndio wa talaka, shetani ndio wa magomvi, shetani ndio wa umaskini, shetani ndio anayefaa kuchomwa katika ile shimo la moto jehanamu. Sisi tumeumbwa tukae vizuri, lakini kwa sababu tu ya kutojua katiba yetu tunanyanyaswa, tunapigwa huku na huku. Mchungaji, jua katiba yako. Mkristo, jua katiba yako. Wewe Muislamu, kuja tufuate hii sheria, maana Yesu ako kwa ajili yetu wote. Everyone who will believe will be saved. Everyone, not an Islamic, not a Christianity, not Hindus. Everyone who will believe will be saved. Nothing like a Christian, nothing like an Islam, not nothing. No division. Jesus is not come for division. Jesus have come for uniting the man and his body with a great love. So we have to join, we have to come, We have to come and believe and believe, and we shall be saved. We will be saved from poverty. We will be saved from disease. We will be saved from a bad life. We will be shifting to another good life, new life. So we have to follow his rule. When we will follow his rule, we will be saved. If it is giving, just give according to his rule. Don't give anyhow. Give by following his rule. If you are marrying, marry by following his rule. If you are talking, talking by following his rule. If you are eating, eating following by his rule. By following his rule, you will be saved. If you are guiding, if you are ruling the nation, people, and a family, even your friend, if you are ruling, just follow this constitution and you will be saved. Nothing like following your mind. Give God a chance and read this constitution well to understand God. When you read this constitution well, you will know where God lives, where God sits, where God sleeps, where God do his thing, and how he will show you a bigger thing which you don't know. Now we are struggling with our five common sense. We are struggling with our five common sense, which are very poor, which are very nothing. But when we seek the one who have a bigger, a bigger, a bigger, a bigger, and an unknown, unestimated common sense, he will show us the way. He will show us the thing we don't know. He will show us the wonder. In this world there is a big wonder. No one has seen it. So when we will sit, we will seek him, he will show us. By reading this, by understanding this, by seeking Holy Spirit to guide you on this constitution, because this one, you can understand it by body, by the mind of body, but and therefore you can, and another thing, you can understand this by using the Holy Spirit. So request God to give you a Holy Spirit to understand this more. When you understand this by body, you will do a mistake. But when you understand it by using Holy Spirit, you will rise, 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 and do big, do big, big things. Devil has nothing. Devil hana chochote. Shetani hana akili yoyote. Shetani ni kukudanganya tu utoke kwa hii. Unapotoka kwa hii, anakugonga, anakuua. He is the killer. So naomba Mungu atubadilishe. Naomba Mungu atusaidie. Naomba Mungu atukumbuke. Hapo ulipo, naomba Mungu akusaidie. Unaposoma hii, Roho wa Mungu akushukia, akufunulie. Omba Mungu. Nunua hii Biblia, kuwa nayo. Hata mimi hii haitoshi. Natafuta Biblia bado ya kununua. Hii bado ni ndogo. Nahitaji katiba kamili. Nahitaji Roho wa Mungu anifunulie zaidi. Maana bado sijatosheka. Nahitaji Roho wa Mungu akae ndani yangu anifundishe hii katiba. Sijasoma hata nusu yake. Sijasoma hata robo yake. Maana mstari mmoja katika Biblia unaweza ukatafsiriwa hata na watu a million, a million, a group of 1 million can translate one verse Differently. Depends on how Holy Spirit have shown you. Depends on how Holy Spirit reveals that message from that verse to you. I can preach it about healing with one verse. I can preach with that only verse the blessing. I can preach in another verse with the another revelation. So it depends how Holy Spirit reveals that verse to you. So one verse have a millions of message. So God, when you count a revelation, this Bible can be a billions or billions of revelation, uncountable revelation, depending on Holy Spirit. And there is many revelation zenye hazijawahi tolewa katika hii Biblia. Another one can come with a big revelation. You will be shocked what this man is preaching about. What this man is talking about. We don't know this. But it depends with the Holy Spirit how he reveals to this man. God will use him. Okay, hallelujah. I think you love me. Say amen. I'm now here. Nawashukuru. Maana sasa mtaanza kusoma hii. Hamutaenda kinyume na katiba hii. Mnaponitazama, nendeni katika katiba hii. Nyenyekeeni. Unapotumia hii katiba, Mungu akikufunulia mambo, nyenyekea. A biggest thing, when God uses you, when God show things about somebody, nyenyekea. Be submissive. Ukinyenyekea, Mungu atakufunulia mambo makubwa. I don't know more. My body is emptyless, but the only God, only Jesus who giving me this revelation. My body is empty. The one who is living inside me, is the one who having that revelation. So nawashukuru sana kwa kutazama kipindi hiki, na kushukuru sana na nakuombea uzidi kushikilia hii katiba ikuongoze. Utafika mbinguni bila matatizo. Utakaposhika hii katiba, hakuna shetani atakayesimama katika malango ya mbinguni kukuzuia. Hakuna siku utakuwa mnene kuliko huo mlango. Hakuna siku vitabu vya hukumu vitafunguliwa kwa ajili yako. Hakuna siku utapambanishwa na sheria. Sawa. Tukutane wakati mwingine. Nawapenda sana ndugu zangu, nawapenda dada zangu, nawapenda baba zangu, nawapenda mama zangu, na watoto wangu nawapenda. Tuzidi kupendana, tufike mbinguni tukiwa salama. Lengo letu ni kuvishwa taji mbinguni. Tutakapofika mbinguni tuwe tumejua katiba zetu, tumezitumia vyema, tumesaidia wengine, tumetetea haki zetu, ili tufikapo mbinguni tuvikwe taji. Maana kuna wengine watafika watakosa taji, maana hawakufanya kazi. Ya amka wote tuhubiri, tupeleke injili, ili tunapomaliza kazi taji. God bless you. God bless you. God bless you and I heal you. Amen.